Wa an Abdillah ibn Abi Awfa radiyallahu anhuma qala: jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala: inni la astati'u an akhudha min al-Qur'ani shay'an fa'allimni ma yujzi'uni minhu. Faqala: qul subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhadith rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban wa Ad-Daraqutni wal Hakim. Naam, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abi Aufa radiyallahu anhuma, Allah awaridhie wote wawili. Qala, amesema jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema inni la astati'u, hakika mimi siwezi, an akhudha min alqur'ani shay'a, kuchukua chochote katika Qur'ani, kubeba chochote katika Qur'ani mimi siwezi. Kwenye kichwa chake manake akasoma bila kuangalia. Fa'allimni ma yujzi'uni minhu, basi nifundishe yale ambayo yatanitosheleza mimi na hiyo Qur'ani, nipate chengine ambacho kitanitosheleza kusimama sehemu ya hiyo Qur'ani ambayo siiwezi mimi. Faqala, Mtume akamwambia, qul, sema unapokuwa kwenye swala, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sema maneno hayo baada ya kusoma al-Fatiha. Kama uijui, soma maneno haya. Alhadith amepokea Ahmad hadithi hii, Abu Daud wa Nasai wa sahahu Ibn Hibban wa Daraqutni wal Hakim. Ukamilifu wa hadithi hii inda Abi Daud imekuja qala, akasema, ay arrajulu, yule bwana, ya Rasulullah, hadha lillahi famali. Akasema hiyo Qur'ani ni ya Allah, sasa changu ni kipi mimi? Qala, akamwambia, qul, sema, Allahumma rahamni warzuqni waafini wahdini. Sema maneno haya, ewe Allah ni rehemu, ni ruzuku, nipe afya, niongoze. Falamma qala qama qala hakadha biyadaihi, aliposimama akasema maneno haya mbele yake Mtume. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, amma hadha faqad malaa yadaihi min alkhairi, haya maneno aliyosema yamemjazia yeye khairi nyingi tu. Illa annahu laysa fi sunani Abi Daud al-Ali al-azim, isipokuwa katika sunani ya Abi Daudi haikuja neno al-Ali al-azim iliyomalizia huko nyuma kama tulivyosema, imekuja ile mengine tu, wala haula wala quwwata illa billah, haikumalizia al-Ali al-azim.
Ala kulli hal, wanazuoni katika suala hili wamelizungumzia kwa mtu ambaye hawezi kusoma chochote katika Qur'ani anapokuwa kwenye swala, basi aseme maneno hayo. Lakini wakasema kwamba kama mtu ana uwezo wa kujifundisha maneno haya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, maana yake ukiangalia haya yanachukua suratul Fatiha, urefu wake tumeelewana, yanalingana na Fatiha. Kwa hiyo mtu ajilazimishe, kama ameweza kujifundisha haya akahifadhi akayasoma kwenye swala, kwa nini asijitilie umuhimu wa kujifundisha Fatiha? Ni bora mtu akajifundisha Fatiha ili akapata la kusoma anapokuwa kwenye swala kuliko kutilia ihtimamu katika jambo ambalo si katika nguzo za swala. Wanawazuoni wanasema anna hadhihi alwaqi'a, hakika tukio hili la kusoma maneno haya kwenye swala, la tajuzu an takuna fi jamii alazman, haifai maneno hayo kusomwa wakati wote mtu akiwa kwenye swala. Lianna man yaqdir ala taallumi hadhihi alkalimat, kwa sababu mwenye kuweza kujifundisha haya maneno, la mahalata yaqdiru ala taallumi alfatiha, ana uwezo pia kujifundisha surati al-Fatiha. Kwa hiyo watu wajifundishe Fatiha, kama itatokea kwa yule ambaye labda haijui akalazimika kusoma maneno haya, basi isiwe kila wakati akija kwenye swala anasoma maneno haya, bali kama ameweza kujifundisha haya akayahifadhi, maana yake Fatiha itakuwa ni nyepesi kwake zaidi.